Habari zenu marafiki zangu wote ambao tunaendelea kufuatana na kushirikishana maarifa katika ukurasa wangu wa James Digital Library. Wakati mwingine huu nimechagua ama nimeona tushirikiane somo lingine ambalo linapatikana kwenye kitabu hiki ambacho nimekiandika, kinajulikana kwa jina la Malezi katika Msingi Imara. Somo hili ambalo linapatikana katika kitabu hiki linazungumza kuhusiana na adhabu. Kwa nikaona ni vizuri kwa wazazi sisi ama walezi na wale wote ambao tunakaa na watoto tushirikiane ama tujifunze adhabu katika namna inayofaa. Adhabu katika namna inayofaa. Labda tungeanza moja kwa moja kuangalia adhabu ni nini. Zipo shule tofauti ambazo zimedefine ama zimeeleza maana ya adhabu. Kuna School of Law, shule ya sheria, lakini pia kuna School of Psychology. Wao wameeleza pia adhabu ni nini. Lakini pia Biblia yetu imeeleza adhabu ni nini. Lakini yote katika yote yana lengo moja tu. Katika shule zote hizo zina lengo moja tu kwamba adhabu ni nini? Adhabu ni fidia ama ni malipo ama malipizi yanayoumiza, yanatocha, yanaumiza mwili ama yanaumiza akili, ufahamu kwa mtu aliyefanya makosa. Adhabu ni fidia, malipo, malipizi ya kosa alilofanya mtu. Kwetu sisi tunazungumzia ambao tunajifunza leo kwenye malezi ni kosa ama malipizi kwa kosa, mafidia ya makosa aliyofanya mtoto. Makosa aliyofanya mtoto. Sasa lengo la adhabu ni nini? Lengo la adhabu ni kubadilisha tabia ama kubadilisha vitendo visivyofaa kwa mtoto. Ile pinch ama ile maumivu anayosikia kutoka kwenye adhabu yanapeleka taarifa kwenye ubongo wake kwamba haya maumivu nayoyapata kwenye mwili wangu kwa sababu ya fimbo ama kitu ninachokipenda nilichozuiwa kukipata nimekikosa kutokana na kosa lile. Kwa hiyo ile taarifa ya adhabu ama ile pinch ama kule kukosa kile kitu kunapeleka taarifa kwenye ubongo kwamba niache hiki kitu, kwamba nikifanya hiki kitu nitakosa chakula, nikikosa kufanya hiki kitu nitakosa toi langu zuri, ama nitaumia, nitasikia maumivu ya fimbo nilizopigwa katika makalio yangu ama katika mwili wangu na kadhalika. Kwa lengo ni kubadilisha. Shida inakuja pale ambapo wazazi tunafanya adhabu ama tunapelekea adhabu zinazokuwa nje ya kuleta mabadiliko ya tabia ama vitendo vibovu, yanakuwa ni ukatili. Adhabu zinazopitiliza zinabadilika kuwa adhabu zenye lengo la kubadilisha za kuwa ni ukatili. Tukiangalia Biblia ama Mungu anaunga mkono utoaji wa adhabu kwa watoto. Anaunga mkono ama anatufundisha kwamba fimbo ama adhabu inabadili mtazamo wa mtoto na tabia mbovu zisizofaa kwa mtoto. Kwa hiyo tusiache kutoa adhabu, tuchape kadri inavyostahili. Inawezekana ukawa huwezi kuchapa, huwezi kupiga, hilo pia ni kosa, kwa sababu unakwenda kinyume na neno la Mungu, unakwenda kinyume na kanuni ya adhabu yenye lengo la kumbadilisha mtoto. Mtoto asiyechapwa ni bomu. Ni bomu ambalo unalitengeneza, ni kituko unachokitengeneza, ni balaa kubwa. Atakuwa na vituko na mambo yasiyostahili mbele za watu. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 23, 13, 14, 23, 13, 14, usimnyime mtoto wako mapigo, utampiga hatakufa, kwa fimbo utampiga na utamwokoa nafsi yake na kuzimu. Aha, kumbe fimbo, ile pinchi ya fimbo adhabu inashtua ufahamu wa mtoto na unamuokoa na kuzimu, inamuokoa na vitendo vibovu. Kuna wakati niliingia nyumba fulani nikawakuta watoto wamekaa, mimi na mke wangu wanatuangalia. Hizo ndo tabia ambazo mtoto asiyechapwa zinaonekana. Hiyo ni mfano tu mdogo. Unakuta anasema waamkie uncle, waamkie aunt, unakutazama tu, unakukodolea macho. Ajabu sana. Watoto wasiopigwa ni vituko. Sasa baadaye tukawa tunasema amkieni, basi kama mwezi ondokeni. Watoto wao pu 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 wanaondoka. Unaweza kuona hapo tayari behaviors ama tabia za watoto wasiochapwa ni za ajabu sana. Hicho ni kitendo kidogo tu, lakini yapo matendo au tabia mbovu nyingi ambazo zinatokana na mtoto kutokuguswa. Kwa ni hatari ya mtoto kutomgusa kwa fimbo.
Kwa hivyo fuatana nami tuweze kujifunza sasa namna nzuri ya kuadhibu, kwamba tusiache kuadhibu, lakini tuadhibu kwa namna nzuri ambayo italeta badiliko chanya na tabia za watoto zitanyoka. Fuatana nami kwenye clip yetu ya kwanza tuweze kujifunza. Asante. Pia nikukumbushe kwamba usiache kusoma hichi kitabu, kimeeleza sana sana tabia za watoto, makuzi na pia somo tunaloendelea nalo la adhabu katika namna inayofaa. Asante sana.